Kwa mimi nilianza biashara hapa tokea 2013, lakini awamu ya tano ilipoingia nikashangaa, hivi napata nguvu gani na bahati gani za kufanya biashara na mafanikio? 2016 17 nikajenga kituo cha mafuta Maji Moto. Sasa nashangaa hii awamu ya tano ina baraka gani?
Kule kwenye viwanda vidogo kule kulikuwa na vibaka, lakini awamu ya tano ilipoingia, awamu ya tano vibaka wale imebaki historia. Sasa hivi hata kama ukiingiza mzigo wako pale ndani ukafunga ukaondoka hata bila mlinzi, kesho unakuja kufungua tu unakuta magunia yako yako vizuri. Tunaipongeza sana Jeshi la Polisi, tunalipongeza sana.
Asante Mungu, asante Magufuli kutuletea Homera. Mimi hapo nafanya biashara ndogo sana, sio kubwa kwamba nafuata kwamba ya hela kubwa, nafanya biashara ya hela ndogo. Lakini kwa miaka hii 5 nashukuru Mungu. Kuna akiba nimeweka, mimi ni Msukuma, ng'ombe nimeweka nyumbani. Lakini hapa kwako mkuu wangu, maana nasikiaga tu unagawa viwanja kwa wafanyakazi. Naomba ugawe viwanja kwa wafanyabiashara.
Nashukuru sana awamu ya tano kwa kipaumbele ya sasa hivi, kwa sababu natoa biashara Mwanza naleta soko kubwa. Nifanya biashara mdogo tu, nauza sangara. Zamani tulikuwa tunaleta sangara kutoka Mwanza mpaka ufikishe hapa, tunakuja hapa tunakaanga kwa mara nyingine tena karibuni mara mbili, ya ile sangara inafika inakuwa haina ubora. Lakini kwa sasa hivi tunakula sangara fresh ambayo ipo quality yani. Takuwa mnyima wa fadhila nisipokushukuru mkuu wa mkoa. Mimi ni kijana mdogo sana, lakini sijawahi kuona mkuu wa mkoa ambao anatupa kipaumbele na kutusaidia na kutuhamasisha Wanakatavi.
Niona nimeanza tu moja kwa moja. Mchimbaji mdogo mdogo wa madini, lakini bado mimi ni msindikaji. Tuliomba umeme wa chimboni. Hivi naongea saa hizi makarasha yale ya wachimbaji wadogo tumefunga umeme, yanasaga kwa umeme. Kwa hiyo gharama za uendeshaji kwenye usagaji wa mawe zimeshuka. Kwa hiyo ile dhahabu ambayo tulikuwa tunaiacha yale mawe leo tunaikusanya. Kiukweli tufike mahala mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa amefanya kazi. Na kwa Katavi niseme tu na niahidi kamati hii na wafanyabiashara mlioko humu, ndani ya miaka 2 kitakachotokea hapa sio cha kawaida kwenye sekta ya madini.
Naipongeza sana serikali. Kipindi cha nyuma kwa kweli ilikuwa kupata mifuko ya mbolea bure ilikuwa ni kitu adimu sana, lakini sasa hivi kwa utawala wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kwa kweli lazima tumpongeze kwamba kwa serikali yake ametufanyia mambo mazuri sana kwenye zao la kilimo.
Unaweza leo ukaomba mkopo ukaja kupata mkopo huu baada ya miezi 8 10, hata kama ulikuwa umeandaa kama labda nijenge kiwanda, unakuta umeshachelewa. Kwa sekta ya fedha niwaombe sana, tuwaombe, hebu tuwape kifua mbele cha kwanza wafanya biashara wa Katavi ili nao waweze kukua.
Kuhakikishia tu kwamba tuko na nyie na tuko tayari kusaidia kuweza kuhakikisha kwamba hizi baraza la biashara mikoani hapa Katavi zinafanyika na kwa muda. Sisi tupo. Mheshimiwa pale amezungumzia TIMEA. TIMEA ni mradi ambao unawezesha kutatua changamoto mbalimbali ambazo wafanyabiashara wanapitia hasa katika usafirishaji.
Sote tunapaswa kushirikiana kikamilifu katika kushawishi wawekezaji mbalimbali kwa maendeleo ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Ajenda kubwa katika dira yetu ya taifa ya mwaka 2025 ni ukuaji wa uchumi utakaosaidia kupunguza umaskini ndani ya mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla. Tunapaswa kuwekeza katika mazingira mazuri na rafiki kibiashara kwa wafanyabiashara wote ambayo yatasaidia kukuza vipato vyao na kipato cha taifa letu. Mkoa wa Katavi una fursa nyingi za uwekezaji, walio wengi hapa mnazifahamu. Kama tutazitumia vizuri, zinaweza kusaidia kukuza pato La wananchi wa mkoa wa Katavi na taifa kwa ujumla.
Sisi kama wafanyabiashara wa mkoa wa Katavi tumekuwa na mkutano wa baraza la biashara la mkoa, kikao ambacho kipo kisheria na katika ngazi ya taifa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara. Leo tulikuwa na mkutano, tulikuwa tunatafakari mambo aliyokuwa kuyafanya, yale ambayo yamefanyika katika kipindi cha miaka 5 katika sekta mbalimbali ikiwemo utalii, kilimo, uvuvi, viwanda na uwezeshaji. Tumeona kabisa sekta hizi zote zikikua kwa haraka, kwa kasi kubwa sana katika mkoa wetu wa Katavi. Ni azimio letu kumuunga mkono kwamba jitihada zake zimezaa matunda kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wajumbe, kwa kauli moja tunamuunga mkono, tunaunga mkono jitihada zote ambazo zimefanywa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Asanteni sana, asanteni sana.